Barabara kabisa mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo Jumamosi hii. Karibu kwenye makala ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Hivi leo mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi ikiwemo taarifa kuhusiana na Israel ambayo imesema itaendeleza operesheni huko Gaza licha ya miito ya kimataifa ya kusitisha mapigano, huku idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza na ukingo wa magharibi mwa mto Jordan ikikaribia 20,000. Vilevile mtazamaji, tutakuwa tukiangazia taarifa kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao uliandaliwa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku raia wakielezea matumaini kwamba hali itaimarika. Na Rais Al-Sisi wa Misri ashinda kwenye uchaguzi wa urais kwa asilimia 89.6 ya kura. Na huku Kenya na China zikiadhimisha miaka 60 ya uhusiano wenye manufaa, Kenya imesema ushirikiano huo umeleta manufaa makubwa. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo nikuletee taarifa kutoka ulimwenguni. Merry Christmas mtazamaji, karibu kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas. Viongozi wa Israel waliomwarifu mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Jake Sullivan walisema kuwa Israel itaendeleza operesheni yake ya kijeshi kwenye eneo la Wapalestina la ukanda wa Gaza licha ya miito ya kimataifa ya kusitishwa kwa vita.
Sullivan alikuwa nchini Israel kwa mikutano na maafisa ambapo Marekani iliibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la raia wanaoathirika kutokana na mashambulizi ya angani ya Israel dhidi ya Gaza. Maafisa hao wawili walikutana kwenye majengo ya Wizara ya Ulinzi ya Israel jijini Tel Aviv kujadili operesheni hiyo ya Israel huko Gaza, mzozo wake wa mpakani na Lebanon na mateka kadhaa waliosalia Gaza, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Israel. Gallant akirejelea mashambulizi ya waasi wa kundi la Houthi nchini Yemen dhidi ya meli zinazohusishwa na Israel na pia jiji la Eilat lililo kwenye ufuo wa bahari ya Shamu nchini Israel, alisema Israel itaunga mkono jamii ya kimataifa katika kukabiliana na vitisho vya baharini na itajilinda dhidi ya tishio lolote. Kadhalika alikutana na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyeishukuru Marekani kwa usaidizi wake kwa Israel kwa kuwasilisha silaha katika kuzuia majaribio yoyote ya Umoja Mataifa ya kukomesha vita hivyo na katika kuwasaidia mateka wanaorejea. Yamkini wa Palestina 20,000 wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel huko Gaza, huku wengine zaidi ya 50,000 wakijeruhiwa tangu tarehe 7 mwezi Oktoba. Na wanajeshi wawili walijeruhiwa kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyotekelezwa na Israel dhidi ya vituo vya kijeshi katika jiji kuu la Syria, Damascus, kwa mujibu wa jeshi la Syria. Shambulizi hilo lilitekelezwa kutoka eneo linalokaliwa na milima ya Golan nchini Syria, likilenga vituo vya kijeshi, huku vikosi vya angani vya Syria vikinasa makombora na kudungua kadhaa. Na maelfu ya waandamanaji nchini Jordan waliandamana kwenye jiji kuu Amman, huku wakiimba nyimbo za kuunga mkono wa Palestina huko Gaza na kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano yanayoendelea huko Gaza tangu tarehe 7 mwezi Oktoba. Na kundi la Hamas lidai kuhusika kwenye mashambulizi ya makombora jijini Jerusalem na miji mingine ukiwemo ule wa Beit Shemesh yaliyosababisha uharibifu mkubwa.
Naam, shughuli ya upigaji kura kwenye uchaguzi wa urais katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilicheleweshwa kwa saa 2 kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura, huku milolongo mirefu ikishuhudiwa jijini Kinshasa na miji mingineyo.
Rais Felix Tshisekedi alikabiliana na wagombea wengine 18. Wapiga kura milioni 44 walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo uliotanguliwa na kampeni zilizoshuhudia utovu wa usalama mashariki mwa nchi hiyo.
Umoja wa Mataifa, Misri na nchi jirani ya Congo Brazzaville zilisaidia kusafirisha kwa ndege vifaa vya uchaguzi hadi kwenye maeneo ya mbali. Shughuli ya upigaji kura haikufanyika kwenye baadhi ya maeneo kutokana na shughuli ya waasi. Tume kuu ya uchaguzi nchini humo itatangaza matokeo ya muda tarehe 31 mwezi huu. Miongoni mwa wale waliompinga Rais Tshisekedi ni mkwasi wa uchimbaji madini Moise Katumbi na afisa mkuu wa zamani wa mafuta Martin Fayulu aliamini kuwa alishinda kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka 2018. Kwa mara ya kwanza raia wa nchi hiyo wanaoishi kwenye nchi nyingine tano ikiwemo Afrika Kusini na Ubelgiji iliyoitawala nchi hiyo katika enzi za ukoloni waliweza kupiga kura zao. Mshindi atakuwa yule atakayepata asilimia kubwa zaidi ya kura. Wapiga kura pia waliwachagua wabunge na wawakilishi wa majimbo na manispaa. Utovu wa usalama katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo ulikuwa swala kuu la kampeni, huku wagombea wengi wa urais wakiahidi kuukomesha. Ghasia za kisiasa wakati wa kampeni pia ziliibua wasiwasi, ambapo Katumbi alilazimika kusitisha kampeni zake kwa muda kutokana na hali hiyo. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Yamkini watu 53 walijeruhiwa kwenye shambulizi la kombora lililotekelezwa na Urusi katika jiji kuu la Ukraine, kwa mujibu wa Meya Vitali Klitschko.
Watu 18 wazima na watoto wawili walilazwa hospitalini huku wengine wakipokea matibabu kwenye eneo la tukio hilo, kwa mujibu wa Klitschko. Hospitali moja ya watoto, jengo la makazi, nyumba na magari ya kibinafsi yaliharibiwa kufuatia shambulizi la angani mashariki mwa Dnipropetrovsk na kusini mashariki mwa Donetsk. Jeshi la angani la Ukraine kwenye taarifa lilisema kuwa lilinasa makombora yote 10 yaliyorushwa jijini Kiev. Shambulizi hilo la angani lilikuwa la pili kutekelezwa katika jiji hilo kuu.
Viongozi wa Muungano wa Ulaya walikubaliana kuanzisha mashauriano ya Ukraine na Moldova kujiunga na muungano huo, kuipa Georgia hadhi ya uwaniaji wa kujiunga nao.
Muungano wa Ulaya pia ulisema utaanzisha mashauriano baina ya Bosnia na Herzegovina mara tu kiwango cha kutimiza masharti ya wanachama kitakapoafikiwa, kwa mujibu wa Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alipinga uamuzi huo akisema kwenye ukurasa wake wa X kwamba kuanzisha mashauriano na Ukraine kuhusu kujiunga na muungano huo haufai na kwamba Hungary haikushiriki kwenye uamuzi huo. Ukraine na Moldova ziliwasilisha maombi yao ya kuwa wanachama wa muungano wa Ulaya mwezi Februari na mwezi Machi mwaka uliopita mtawalia, na zikapewa hadhi ya uaniaji mwezi Juni mwaka huu. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Halmashauri ya Kitaifa ya Uchaguzi nchini Misri ilimtangaza Rais Abdel Fattah al-Sisi kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais ambapo alipata asilimia 89.6 ya kura zilizopigwa na hivyo ataongoza kwa kipindi cha tatu.
Kwenye mkutano na wanahabari jijini Cairo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hazem Badawi alisema kuwa takriban raia milioni 44.8 nchini humo na nje ya nchi walishiriki kwenye uchaguzi huo kati ya wapiga kura milioni 67 waliokuwa wamesajiliwa, kumaanisha asilimia 66.8 ya wapiga kura walijitokeza, hii ikiwa idadi kubwa zaidi kuwahi kujitokeza katika historia ya nchi hiyo. Hazem Omar anaiongoza chama cha Republican Peoples alipata asilimia 4.5 ya kura, akifuatiwa na mgombezi wa chama cha Social Democratic Farid Zahran na mgombea wa chama cha Wafd Abdel Sanad Yamama. Baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo, Sisi alihutubia taifa hilo akisema kuwa nchi hiyo inakabiliwa na changamoto si haba katika viwango vyote, huku ile kubwa zaidi ikiwa mzozo wa Gaza unaotishia usalama wa kitaifa wa nchi hiyo. Tilio Marco, Dunia Wiki Hii.
Ushirikiano baina ya Kenya na China ulioimarishwa ama uliorasimishwa mwezi Disemba mwaka wa 1963 umepiga hatua muhimu na kuleta mafanikio kwa pande zote mbili, kwa mujibu wa waziri mwenye mamlaka makuu aliye pia waziri wa mashauri ya nchi za kigeni nchini Kenya, Musalia Mudavadi. Huu ni mwaka wa 60 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili. Tazama.
The level of engagement with China has been at the highest level. We have had relationships which are anchored at the head of state level, which means that that is a very significant message in terms of the partnership that our country has with China. Now, there are a number of programs, and one of the issues we really want to commend China for is the Belt and Road Initiative. We have seen tremendous steps in terms of partnership. In Kenya, for instance, we have benefited tremendously on matters of infrastructure. We look forward to having even more investors from China, and it's not just in Kenya, but also in the region. China is a big economy and growing economy. So if we want to improve the lot of our people, then it is necessary for us to engage very robustly with the people of China.
Tusonge mbele mtazamaji. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Dennis Francis kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua alisema kuwa juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga ni jukumu la wote.
Francis aliwahimiza watu wote kuchangia katika juhudi za pamoja za kudhibiti hali ya anga na kutathmini mitindo ya maisha na mienendo na kufahamu shughuli ambazo zinatekelezwa kila siku kwenye maeneo mbalimbali zinazoweza kuleta mabadiliko ya hali ya anga. Alisema ni sharti kila mtu, nchi wanachama, jamii na sekta ya kibinafsi ziwajibike ili kuhakikisha kwamba hali ya anga haigeuki kuwa tishio kubwa na hatari kubwa zaidi kwa sayari ya dunia. Alisema kuwa suluhu mwafaka ni kupunguza utoaji gesi na kaboni kutokana na kilimo cha kivungulio ambayo huharibu anga.
We need, in terms of climate action, to be responsible, all of us, as individuals, as member states, as communities, as private sector companies, in order to ensure that the climate, the very thing that gives us pleasure and joy when the weather is good, does not in fact become the biggest threat and danger to the long-term existence of civilization.
Alielezea furaha yake kwamba kwa mara ya kwanza hati ya kongamano kuhusu mabadiliko ya hali ya anga inahimiza nchi zote wanachama kukomesha matumizi ya kawi itokanayo na kaboni na badala yake kutumia kawi endelevu zinazohifadhi mazingira. Alisema kuwa hati hiyo italeta ufanisi katika juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Taarifa hiyo mtazamaji inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala ya leo. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko, nikirejea taarifa zaidi, usiende mbali. Karibu kwenye awamu ya pili ya makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu.
Wabunge wa chama cha Republican nchini Marekani walipiga kura kuidhinisha uchunguzi kuhusiana na kumwondoa mamlakani Rais Joe Biden, ambapo kura 221 ziliunga mkono huku 212 zikipinga.
Wabunge wa Republican walitumai kwamba kura hiyo itawapa msimamo bora zaidi wa kisheria kumpata mwanawe Rais Hunter Biden na hatia ya kulidharau bunge la Congress iwapo hatafika mbele ya bunge hilo. Hunter Biden, ambaye ni mwanawe wa kwanza wa rais kupatikana na hatia ya kiuhalifu, alizungumza kwenye mkutano na wanahabari nje ya majengo ya bunge ambapo alisema atatoa ushahidi kwenye kikao cha hadhara baada ya kukataa kufika kwenye mkutano wa faragha ulioitishwa na wanachama wa Republican. Kufikia sasa kuna ushahidi wa kutosha wa kuashiria kwamba Joe Biden katika wadhifa wake wa sasa au wa awali alijihusisha katika matumizi mabaya ya mamlaka au kukubali hongo. Hata hivyo, masuala ya kimaadili yameibuliwa kuhusiana na shughuli za kibiashara za kimataifa za familia ya Biden. Chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa urais mwaka ujao, Biden atakuwa akikabiliana na jaribio la kumwondoa mamlakani, huku naye mwanawe Hunter aking'ang'ana kuepuka kufungwa gerezani kuhusiana na kesi za kukwepa kulipa ushuru na kuwa na bunduki kinyume na sheria. Umaarufu wa Rais Biden umepungua hasa kutokana na mfumuko wa bei na mzozo unaokithiri wa Israel na wa Palestina miongoni mwa masuala mengine. Upande wa chama cha Republican, kinyang'anyiro cha kuwania urais kinadhibitiwa na aliyekuwa Rais Donald Trump anayekabiliwa na kesi 4 za kiuhalifu. Trump anaongoza kwa asilimia kubwa huku aliyekuwa makamu wake wa rais Mike Pence na seneta kutoka Carolina Kusini Tim Scott miongoni mwa wengine wakijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alielezea masikitiko yake kuhusiana na tetemeko la ardhi lililotokea nchini China kwa mujibu wa hatibu wake.
Hatibu huyo Stephane Dujarric alisema kuwa Guterres alisikitishwa na tetemeko hilo la ardhi, vifo, majeraha na uharibifu wa mali. Alisema anaungana na raia na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China na kupeleka rambirambi zake kwa waathiriwa na kuwatakia majeruhi afueni ya haraka.
The Secretary General was deeply saddened by the tragic earthquake, by the loss of life and the damage to property and, of course, and injuries to people that we saw yesterday. He expresses his solidarity with the people and the government of the People's Republic of China and extends his most sincere and deepest condolences to the victims, wishes a speedy recovery to those injured, and he recognizes the efforts being undertaken by the government of China to assist those who perished. And of course, the UN team in China stands ready to help in any way they can.
Kadhalika alitambua juhudi zilizotekelezwa na serikali ya China kusaidia familia za waathiriwa na kwamba maafisa wa Umoja wa Mataifa nchini China wako tayari kutoa usaidizi. Tetemeko hilo la ardhi la kipimo cha 6.2 lilikumba jimbo la Gansu nchini China Jumatatu usiku wa manane na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Iraq. Nchi hiyo iliandaa uchaguzi wa kimajimbo kwenye majimbo 15 kati ya 18 baada ya kusitisha kwa miaka 10 kutokana na tofauti za kisiasa.
Wapiga kura walipiga kura zao kwenye vituo 7166 chini ya ulinzi mkali jijini Baghdad na kwenye miji mingine katika majimbo yote isipokuwa majimbo matatu kwenye eneo linalojitawala la Kurdistan. Kulingana na takwimu za tume huru ya uchaguzi nchini humo, yamkini watu milioni 16 wamesajiliwa kupiga kura kwenye uchaguzi huo wa kijimbo, wakiwemo maafisa wa usalama na watu waliopoteza makazi waliopiga kura zao siku mbili mapema. Tume hiyo ilisema kuwa asilimia 67 ya wapiga kura walishiriki kwenye kura ya mapema. Wapigaji kura waliwachagua wanachama wapya wa mabaraza ya kijimbo kati ya wagombea 5901 waliowania viti 285. Uchaguzi wa mwisho wa kijimbo nchini humo uliandaliwa mwezi Aprili mwaka 2013. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Akida Kasim.
Maafisa wa kijasusi nchini Uturuki walimzuilia mkuu wa kiutawala na kifedha wa kundi la kigaidi la Islamic State linalotekeleza shughuli zake nchini Syria, kwa mujibu wa shirika la habari la Anadolu.
Mshukiwa huyo wa kundi la Islamic State kwa jina Huzaifi Al-Muri au kwa jina la utani Eyup alikamatwa kwenye jimbo la Mersin kusini mwa Uturuki kulingana na nukuu ya duru za kiusalama ambazo hazikutambulishwa iliyotangazwa na shirika hilo la Anadolu. Vikosi vya usalama vya Uturuki vilinasa pesa na vifaa vingi vya kidijitali vya kundi wakati wa msako huo. Maafisa wa Uturuki pia waligundua programu za simu za rununu zilizotumiwa na kundi hilo kutuma pesa kwa mujibu wa shirika la Anadolu. Kwenye ushahidi wake, Huzaifi Al-Muri alitoa maelezo kamili kuhusu mchakato wa kujiunga na kundi hilo la kigaidi, shughuli zake nchini Syria na Uturuki, wanachama wa kundi hilo aliyowasiliana nao na shughuli za utumaji pesa, kwa mujibu wa shirika hilo. Serikali ya Uturuki ilitangaza kundi la Islamic State kuwa shirika la kigaidi mwaka wa 2013 huku ikililaumu kutokana na mashambulizi kadhaa yaliyotekelezwa nchini humo tangu mwaka 2015. Mpango wa kusini baina ya Uturuki na Syria umekuwa mapito muhimu kwa raia wa Syria na wapiganaji wa kigeni tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka katika nchi hiyo ya Kiarabu mwaka wa 2011. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Na idadi ya vifo vya barabarani nchini Australia ilifikia ya juu zaidi katika kipindi cha miaka 5 mwaka huu, kwa mujibu wa shirika kuu la uchunguzi barabarani nchini humo.
Takwimu zilizotolewa na shirika hilo zilionyesha kwamba kumekuwa na vifo 1253 kwenye barabara za nchi hiyo mwaka huu, hili likiwa ongezeko la asilimia 6 kutoka mwaka uliopita. Hii ilikuwa idadi ya juu zaidi ya vifo barabarani nchini humo katika kipindi cha miezi 12 tangu watu 1270 walipoaga dunia kwenye ajali za barabarani katika kipindi cha miezi 12 kilichotangulia mwisho mwa mwezi Machi mwaka wa 2018. Michael Bradley, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, alitoa wito kwa serikali kuu na zile za kimaeneo kuimarisha uwazi wa takwimu kuhusu vifo barabarani. Alisema kuwa idadi ya vifo imeendelea kuongezeka, lakini hawapati habari zinazohitajika kutambua vyanzo vya mtindo huo na kuratibu hatua kabambe za kupunguza vifo hivyo. Katika eneo la kusini mwa nchi hiyo, idadi ya vifo iliongezeka kwa asilimia 61 kutoka vifo 70 mwaka uliopita hadi vifo 113 kufikia sasa mwaka huu, hili likiwa ongezeko kubwa zaidi kuwahi kunakiliwa katika eneo au jimbo lolote kwa mujibu wa shirika hilo. Majimbo mawili makubwa zaidi nchini humo ya New South Wales na Victoria yalinakili ongezeko la asilimia 23.7 na asilimia 14.5 mtawalia, huku majimbo mengine yalinakili kupungua kwa vifo barabarani. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tukisonga mbele mtazamaji, China imeendeleza uhusiano na nchi na maeneo mbalimbali duniani ukiwemo ule wa kielimu, muundo msingi, kimatibabu na aina nyinginezo. Tazama.
Na kutokana na ongezeko la magonjwa ya pumu, China imechukua hatua za kuhakikisha huduma za matibabu zinatolewa kwa watoto kwa wakati ufaao, huku huduma za ugunduzi na matibabu zikiimarishwa katika hospitali mbalimbali. Na mwanasarakasi mmoja kwa jina Mathias Kavita aliyepata mafunzo nchini China chini ya mkataba wa ushirikiano baina ya nchi hiyo na Kenya, anawapa mafunzo vijana ambapo walianzisha ukumbi wa kisanii wa sarakasi jijini Nairobi. Zaidi ya watu 1000 wamenufaika na mafunzo hayo. Na China na Tunisia zimetekeleza shughuli ya pamoja ya uchimbaji vifaa vya kale katika msitu wa Ben Arous nchini Tunisia tangu mwisho wa mwezi Oktoba. Eneo hilo lilikuwa makao katika kipindi cha kale cha Kirumi, huku mkataba wa uchimbaji na ulinzi ukitiwa saini baina ya China na Tunisia mwezi Juni mwaka 2023. Na maonyesho ya mwaka huu ya bidhaa za New Zealand na China Yaliandaliwa kwa siku mbili jijini Auckland kwa ushirikiano baina ya taasisi kuu za kibiashara kikiwemo chama cha kibiashara cha China nchini New Zealand miongoni mwa taasisi nyingine. Na kituo cha tiba za kiasili cha Kichina kilizinduliwa kwenye hospitali ya Mongi Slim katika jiji kuu la Tunisia, Tunis. Makundi 27 ya maafisa wa kimatibabu yakiwa na wahudumu 1153 yamepelekwa nchini Tunisia kutoka jimbo la Jiangxi nchini China tangu mwaka 1973 na kutoa huduma za matibabu kwa zaidi ya wagonjwa milioni 6. Na kampuni kubwa ya kiteknolojia nchini China ya Huawei na Wizara ya Uchumi wa Dijitali nchini Thailand zilianzisha ushirikiano ili kuiwezesha nchi hiyo kutekeleza mabadiliko ya kidijitali. Na mradi wa ujenzi wa jumba la Alamein lenye urefu wa mita 300, majengo manne ya urefu wa mita 200 na majumba mengine ya kibiashara na manispaa katika jiji jipya la Alamein nchini Misri unatekelezwa na shirika la Kichina la ujenzi na uhandisi kwa ushirikiano chini ya mpango wa biashara na muundo msingi. Tilio Marco, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha Dunia Wiki Hii, makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Tufanye vivi hivi tena wiki ijayo majaliwa, na kutakia Krismasi njema na mwaka mpya wa 2024 wenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa heri ya kuonana, mimi naitwa Beatrice Gatonye.